Zaidi, waheshimiwa wenyeviti wangu, mnaniingiza kwenye zahama ambazo hazipo. Hapa aliyesaini ni Hassan Pambe. Nataka nione na hizo document alisaini nani. Mbona haija mamangu eti hapo hapo kuna shida gani? Yaani mtu aliyesaini ni huyo mmoja ambaye anajua maeneo haya. Sasa si ndio aleta migogoro? Akina mama mnaniangusha sana. Kuna mama amedhulumiwa huku maeneo ya Semba. Alikuwa na mume wake, mume wake kafariki. Yule mume alivyofariki, kumbe alikuwa na hawala. Kachukua zile nyaraka, yaani mimi nichukue nyaraka za nyumbani nikampe hawala. Hawala baada ya kufariki mwanaume anakuja kusema hii nyumba ni ya kwangu. Sasa vurugu zikaanza pale. Mwenyekiti naye akataka kuingia, mwenyekiti wangu nikamwambia mwenyekiti hata usiingie. Wakampeleka kwa mkuu wa wilaya nikamwambia mtamchosha. Waite hapa. Yule mama alipokuja akanieleza, nikamwambia yule anayelalamikiwa, hebu muiteni, hawezi kuja. Hawezi kuja. Nikaja kama nilivyofika kwako nikakuta mama. Nikawaambia hapa jamani, samahani tukague. Tukaingia kukagua. Wakati nakagua akapigiwa simu yule mama akafika. Sasa nikamuuliza mwenyekiti wangu, huyu uliniambia hawezi kufika. Mbona mimi nimekuja tu hapa nimekanyaga akafika? Nikaisikiliza ile nikamwambia sasa sikiliza mama, wewe uliyedhulumiwa. Si umesema huna uwezo huna nini? Mimi diwani wako nakutafutia mwanasheria wa kukusaidia mahakamani. Tukakubaliana vizuri na yule mama. Jumamosi nikampigia simu, mwanasheria anataka akutane na wewe. Akaniambia yuko Misungu anavuna. Nikamwambia basi tufanye Jumapili. Ile Jumapili mimi nimewaunganisha vizuri. Yule mama mpaka leo hajanipigia simu. Sasa nilipokutana na huyu tena mpaka saa 2 nikasema hawa wanawake sasa wanaanza kunisumbua. Yaani wanakuwa na matatizo yao. Hala, samahani jamani mama.
Toka mbali, mji mwema kabisa kwetu.
Nikasema saa 2 tumekubaliana ili na mimi nikafanye majukumu yangu ya kutafuta hata lishe pale. Mwisho watu watasema huyu baba tokea ingia kwenye siasa sasa hata familia maisha yamekuwa magumu. Hivi vitu tuvipunguze, tuache migogoro isiyokuwa na msingi. Ende kwa mkuu wa wilaya. Huyu naye tulipeleke kwa mkuu wa wilaya. Sasa atafanya mambo mangapi? Hivi mbona vidogo tu ambao tunaweza tukakaa sisi wenyewe tukaongea? Kwa sababu tumeonyesha tu hapa uhitaji mwanasheria. Haya, miguu imefika hapa. Tumehesabu miguu ya kwenda sokoni. Tumefika hapa na bado imeenda mpaka kule. Tungehesabu hichi kiwanja kimeuzwa tarehe hii tarehe 2021. Hemu angalieni hivi vituko. Hahitaji habari uende wala katafute mchawi. Hichi kiwanja huyu mama huyu ameuziwa kiwanja 2019. Baada ya miaka miwili, na ndio tunasema sasa ni ujanja, ukaenda ukakiuza tena kwa huyu, na ukijua bahati nzuri ni wewe mwenyewe na umezihesabu hatua, ukamuuzia huyu bwana. Huyu anaitwa bwana nani huyu? Jonathan Nelson ni wewe, ukamuuzia bwana Lameck Mileka. Aya, hatua za huyu uliyemuuzia, ukubwa wa eneo, urefu ni hatua 32. Kwenye hiki choo hapa ndipo lipokuwa umesimama. Haya, tupigie hapa 32 zinafika kwenda pale. Na mbaya zaidi, mwenyekiti wangu Bwana Pambe, vitu vyote hivi umesaini wewe. Mnahitaji aje nani hapa? Aje afisa ardhi atoke kule. Sisi watu wazima wote tumeshindwa kuelewana kwamba hili jambo siliko wazi hapa. 32 ni hesabieni kutokea hapa sasa. Maana lazima tuanzie hapa kwenda kule. Hesabieni 32. Mama wewe si ndio muuzaji, ndio mmiliki wa hii nyumba. Haya nihesabieni 32. Bahati nzuri nawe si ulikuwepo mama, ndio mlio saini na wewe nyumba. Mimi nihesabie 32 kuanzia hapa kwenda huko juu. Mama yangu si unaona wameshindwa kila kitu. Yaani viongozi wangu wameshindwa, wamiliki wa nyumba hii wameshindwa. Haya mama, sasa twende. Kwa sababu mmeshindwa. We mama ndio mmiliki halali wa eneo hili. Unataka nini?